Greetings, teachers, brothers and sisters.
Salamu walimu duyu na dada, raha kubwa kuwa na wewe leo kama tunaingia kwenye kikao hiki cha pili, kusherehekea mafanikio, na ningependa angalia kifungu chetu cha mada hii tunayosherehekea walimu na tuko.
What a pleasure to be with you today as we're diving into this second session, Celebrating Wins. And I would like to look at our theme verse for this event. We're celebrating teachers, and we're looking at Daniel chapter 12, verse 3.
Ukiangalia Danieli sura ya 12 aya ya 3, hayo anasema wale walio na hekima wataangaza kama mwangaza wa mbingu, na hizo ambao huongoza wengi kwenye haki kama vile nyota milele na milele.
It says, "Those who are wise will shine like the brightness of the heavens, and those who lead many to righteousness like the stars forever and ever."
Tunakusherehekea.
We celebrate you.
Unaangaza kama nyota milele na kila unavyoongoza watoto walio karibu nawe unawaongoza kwenye haki kama aya hii inasema kwa hivyo tunakusherehekea leo na sasa hivi tutaangalia kusherehekea ushindi.
You shine like the stars forever and ever as you are leading the children around you. You're leading them to righteousness, as this verse says.
Kwa hivyo unaweza kupata hayo katika mwongozo wako kusherehekea mafanikio, na ya kwanza utaona mistari iliyojazwa na mstari wetu wa kwanza ni msukumo, unaweza kwenda mbele na uandike hayo.
So we celebrate you today, and right now we're going to look at celebrating wins. So you can find that in your manual, Celebrating Wins. And the first one, you'll see lines there to fill, and our first line is inspiration.
Msukumo.
You can go ahead and write that down.
Kusherehekea ushindi kunatukumbusha malengo tuliweka na kwa nini tuliwaweka kwanza mahali.
Inspiration.
Ni rahisi kusahau kwa nini lengo lilikuwa muhimu, lakini kusahau hayo inaondoa maana yote kutoka kwa jukumu wakati sisi.
Celebrating wins reminds us of the goals we set and why we set them in the first place. It's easy to forget why a goal was important, but forgetting that removes all meaning from the task.
Kumbuka kwa nini kazi tunayofanya inasaidia unganisha watoto kwa Yesu Kristo, tutafanya kuhamasishwa kufanya zaidi.
When we remember why the work we do helps connect children to Jesus Christ, we will be inspired to do more.
Kwa hivyo ninafurahi kuwa na timu yetu hapa kutoka kwa huduma ikinisaidia leo.
So I'm excited to have our team here from the ministry helping me today, and I'm going to ask them to go ahead and give a high five to each other.
Na nitawauliza wende kutoa tano ya juu kwa kila mmoja kwa hivyo ikiwa wewe ni katika nchi yenye labda majukumu kadhaa tofauti kwa COVID leo na huwezi kugusa, unaweza kufanya aina nyingine za tano bora.
So if you're in a country with maybe some different rules for COVID today and you can't touch, you can do other kinds of high fives. Virtual high fives. And if you are alone watching this event, we give you a high five.
Ta juu tano, na ikiwa uko peke yako kuangalia tukio hili tunakupa juu tano no saba.
All right. So thank you for being with us today.
Hivyo asante kwa kuwa nasi leo, asante wewe kwa kuifanya kwa hafla hii sawa.
Thank you for making it to this event. All right, number 2, focus on the heart.
Namba 2.
You can go ahead and write that in your line right there in your manual.
Kuzingatia moyo. Unaweza kuendelea na kuandika hayo katika yako mstari hapo hapo.
Focus on the heart.
Kwa kuzingatia mwongozo wako moyo.
Celebrating wins can help us focus on the heart changes that we are looking for.
Kusherehekea ushindi kunaweza kutusaidia zingatia mabadiliko ya moyo tuliyo.
We set a goal, create strategies to achieve it, and reach the outcomes we want.
Kuangalia kwa sisi kuweka lengo, kujenga mikakati ya kuifanikisha na kufikia matokeo tunayotaka.
As we celebrate those outcomes, we are more easily stay focused on heart change and not get pulled into worldly values.
Tunaposherehekea hayo matokeo sisi ni rahisi kukaa kwa umakini juu ya mabadiliko ya moyo na usiongie ndani maadili ya kidunia.
So for heart change, I just like to share a quick story.
Kwa hivyo kwa mabadiliko ya moyo napenda tu kushiriki hadithi ya haraka miaka iliyopita, labda miaka 25 iliyopita nilikuwa nikifundisha darasa huko Pwani katika mji mdogo uitwao Lobato Lobato in Sonora, Mexico, na wakati huo sikuwa na nilijifunza kuongea Kihispania bado, na hivyo hapa kuna watoto hawa wote na hawakuweza kuzungumza lugha yao.
Years ago, maybe 25 years ago, I was teaching class at the beach in a small town called Puerto Lobos in Sonora, Mexico. And at the time, I had not learned to speak Spanish yet. And so here's all these kids, and I could not speak their language. And so I am speaking English, and they don't understand English. They are speaking Spanish.
Na kwa hivyo mimi nazungumza Kiingereza nao hawaelewi Kiingereza, wapo kuzungumza Spanish, na nilitaka kufanya masomo wakati wao wazazi walikuwa katika huduma kwamba baba yangu alikuwa akitoa, na kwa hivyo ningependa kuwa na kurasa za kuchorea na krayoni, na sisi walikuwa karibu na pwani, unajua, na ni moto tuna jasho, mchanga unakwama kwa ngozi yetu, na nilihisi kweli kama hii ilikuwa.
And I wanted to do classes while their parents were in the service that my dad was giving. And so I would have coloring pages and crayons, and here we are on the beach, and it's hot, we're sweating, sand's getting stuck to us skin. And I really felt like I was excited about my children's ministry. Well, years later, I was speaking to Pastor Gary, and he was like, well, that's not children's ministry.
Nilikuwa nimefurahi kuhusu huduma ya watoto wangu.
And I thought, yes, it is. I gave him all these coloring pages, and he said, you were entertaining those kids so that the adults could have service.
Vizuri, miaka baadaye nilikuwa nikiongea na mchungaji Gary na alikuwa kama, vizuri, hayo sio huduma ya watoto, na nilidhani ndio, niliwapa wote hizi kurasa za kuchorea na akasema wewe walikuwa wakiburudisha watoto hao ili watu wazima waweze kupata huduma.
You were actually serving the adults so they'd have a quiet church, so they could hear the pastor. And I thought, no, I was serving the kids.
Kwa kweli ulikuwa ukihudumia watu wazima, hivyo wangekuwa na kanisa tulivu ili waweze sikia mchungaji, na nilidhani hapana, nilikuwa kuwahudumia watoto lakini nilifikiri kweli, sikuwa kweli kuwapa madarasa yoyote kwa sababu sikuweza kuzungumza Spanish, labda nilimpa mapenzi sawa sawa, nilimuonyesha upendo, nilimkumbatia ni.
But I thought, actually, I wasn't actually giving them any classes because I couldn't speak Spanish. Maybe I gave them some love, right? I showed them love. I gave them a hug. It's not like it wasn't of value. It is of value. But I wasn't focused on heart change in those children. I was actually just entertaining them to keep them quiet. And so that's something where we can celebrate when anybody focuses on the heart.
Sio kama haikuwa thamani, ni thamani, lakini sikuzingatia moyo mabadiliko katika wale watoto.
When you focus on the heart, we want to celebrate that.
Nilikuwa kweli kuwaburudisha tu, kuzihifadhi kimya, na kwa hivyo hayo ni kitu ambapo tunaweza kusherehekea wakati mtu yeyote anazingatia moyo.
So I have this stuffed animal here, and one idea you could use is use a stuffed animal have like a cute little egg, and give it to the teacher who is showing that they are focused on the heart in their class.
Wakati unazingatia moyo sisi nataka kusherehekea hayo. Kwa hivyo nina hii stuffed mnyama hapa na wazo moja, unaweza matumizi ni kutumia mnyama huyu aliyejazwa.
And one thing we did with a stuffed animal like this is made it like a mascot for your children's ministry, just a fun stuffed animal.
Nimekuwa nimepata mchwa huyu mzuri na mpem walimu anayeonyesha kwamba wamezingatia moyo ndani darasa lao, na jambo moja tulifanya na mnyama aliyejazwa kama hii ametengenezwa kama mascot kwa watoto wako.
Nobody takes it home, it stays at church. And then it passes around. So when you see a teacher who is doing a great job focusing on the heart, you pass the stuffed animal around and it goes through the different with that teacher, but it stays a part of the children's ministry.
Huduma tu mnyama aliyejifurahisha. Hakuna mtu anayechukua nyumbani huja kanisani na kisha hupita karibu na wakati wewe tazama mwalimu ambaye anafanya kazi nzuri kulenga moyo unapita
So today I would like to present a stuffed animal to your room. Thank you for staying part of sum
Tofauti na huyo mwalimu, lakini siku yake ni sehemu ya huduma ya watoto, hivyo leo ningependa kuwasilisha mnyama aliyejazwa kwa Arli.
And number 3 is appreciation. So you can go ahead and write in your manuals, appreciation.
Asante kwa kukaa umakini kwenye.
Celebrating wins keeps our whole team motivated to continue doing good work.
Tana namba 3 ni shukrani kwa hivyo wewe unaweza kuendelea na kuandika katika miongozo yako shukrani.
Volunteers who feel appreciated and know their efforts are noticed become even more productive in the next church project or activity.
Kusherehekea ushindi hufanya timu yetu yote kuhamasishwa endelea. Kufanya kazi nzuri wajitolea ambao wanahisi kuthaminiwa na kujua juhudi zao zinaonekana kuwa na tija zaidi katika ijayo mradi wa kanisa au shughuli.
Every one of us can participate in making each other feel appreciated. So this is one area where sometimes all of us want the children's ministry leader to focus on us, make us feel appreciated.
Kila mmoja wetu anaweza kushiriki. Kufanya kila mmoja ahisi anathaminiwa kwa hivyo hii ni eneo moja ambapo wakati mwingine wote yetu tunataka kiongozi wa huduma ya watoto kuzingatia sisi na kutufanya tujisikie tunathaminiwa na ikiwa hawana au kama mchungaji hafanyi tunahisi tunathaminiwa, tunahisi kama hakuna mtu anayeona ninachofanya na sisi inaweza kukasirika juu yake, lakini hapa ndipo ningependa kuhimiza sisi sote kwa kuthaminiana, thaminiana.
And if they don't, or if the pastor doesn't make us feel appreciated, we kind of feel like this, nobody sees what I'm doing, and we can get upset about it. But this is where I'd like to encourage us all to appreciate each other, to recognize what you're doing. Say, hey, I recognize what you're doing, Julio. Thank you for doing that. I appreciate what you're doing. And be encouraging to one another. So for this, we're going to do a note in your manual that is an appreciation note, and we're going to give each one of you a puzzle piece.
Kila mmoja nyingine kutambua unachofanya. Sema haya: natambua unachofanya Julio, asante kwa kufanya hivyo. Nathamini unachofanya na kuhimizana nini kwa nini kwa ajili ya hii tunakwenda kufanya.
So I don't know if Pastor Jenny can pass out the puzzle pieces here with the whole team.
Kumbuka katika yako mwongozo hayo ni noti ya shukrani na tuko nitampa kila mmoja wenu kitendawili kipande kwa hivyo nitaulize ikiwa Jenny anaweza kupita nje vipande vya fumbo hapa na jima.
If you have the puzzle piece there, you can pull it out. If not, I just want you to imagine it. And go ahead and turn in your manual to the puzzle. And it says, without you, I am incomplete.
Timu nuktsante Jenny, ikiwa una kipande cha fumbo hapo naweza kuivuta, ikiwa sio ninataka tu kuifikiria na kwenda mbele na kuingia mwongozo wako kwa fumbo na inasema bila wewe sijakamilika, bila wewe sisi hatuyakamilishe timu yetu kwa hivyo endelea na fimbo fumbo lako kipande kwenye kadi hiyo kwa hivyo ni aina tu ya mawazo ya akumbuka maalum ambayo unaweza kutoa na sisi.
Without you, we are incomplete, our team. So go ahead and stick your puzzle piece on that card. So it's just kind of a thought of a special note that you can give. And we give you that special note today. Without you, we are incomplete.
Kukupa barua hiyo maalum leo, bila wewe hatuyakamilika.
Go ahead and stick that puzzle piece in your manual.
Endelea na ashike kipande hiko cha fumbo yako mwongozo au fikiria ikiwa uko peke yako na sisi karibu hauko peke yetu, tuko pamoja.
Or imagine it if you're along with us virtually. Not alone, we're together. So number 4, we have unity.
Hivyo namba nne tuna umoja ili uweze andika kwenye mstari hapo umoja no.
So you can write on the line there, unity.
Kusherehekea ushindi kunaunganisha timu yetu karibu.
Celebrating wins unifies our team around a positive outcome.
Matokeo mazuri. Ikiwa kuna wanachama ya timu yetu ambao wanajitahidi kupata pamoja, kuikumbushe kwamba tuna kufikia lengo la kawaida husaidia kutuleta pamoja kwa hivyo tunataka kuendelea na kupiga mbizi katika mradi wa umoja wa kufurahisha hapa umzizi ni kwenda mbele na kufanya furaha kwa hivyo niliuliza timu yetu hapa ikiwa tutasaidia mimi nyote tutafanya furaha pamoja sawa.
If there are members of our team who are struggling to get along, reminding ourselves that we have achieved a common goal helps bring us together. So we want to go ahead and dive in to a fun unity project here. We're going to go ahead and do a cheer. So I asked our team here if they'll help me out. We'll do a cheer together. All right, so we're going to just go ahead and do a quick cheer.
Sawa kwa hivyo tutenda tu mbele na fanya furaha ya haraka.
I'm going to say, give me a G, give me an O, give me a D, and we're going to say, God is good all the time.
Nitazama nipe G nipe O nipe D, tutazama Mungu ni mwema wakati wote sawa. Uko tayari kufanya ni pamoja nasi?
All right, you ready to do it with us? Okay, here we go.
Sawa, hapa tunakwenda.
Give me a G.
Nipe G nipe
G.
Give me an
O
O.
O.
nipe D.
Give me a D.
D.
Nini hayo spell?
What's that spell?
Mungu.
God is good.
Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Kila wakati.
Mungu ni mzuri.
Wacha tufanye mara moja zaidi na walimu sawa, simama tufanye na sisi hapa tunakwenda.
Let's do one more time with the teachers. All right, stand up, do it with us. Here we go. Give me a G.
Nipe G nipe
G.
Give me an O.
O
O.
Give me a D.
nipe D nini hayo
D.
What's that spell?
spell?
Mungu.
God is good.
Mungu ni mwema.
Kila wakati.
All the time.
Kila wakati.
Mungu ni mzuri.
All right. Don't forget, you can dive in and do all sorts of cheers for your children's ministry team too.
Usisahau unaweza kupiga mbizi na kufanya yote aina za furaha kwa watoto wako timu ya huduma pia.
All right, now we're going to look at number 5, success.
Sawa, sasa tutaangalia namba 5 ni mafanikio.
You can write success in your manual.
Unayoweza kuandika mafanikio katika mwongozo wako. Kusherehekea ushindi kunakumbusha timu yetu kuwa tunahudumu katika huduma yenye mafanikio ya watu.
Celebrating wins reminds our team that we serve in a successful ministry.
Unataka kuwa sehemu ya mafanikio huduma, hivyo moja ya morali kubwa wajenzi ambao tunaweza kupina ni maarifa tunayotumikia katika huduma yenye mafanikio, hata kama na haswa ikiwa kuna maeneo mengine ya kanisa letu ambalo ni huduma ambayo inaweza kujitahidi kwa hivyo hii inafurahisha hapa sawa.
People want to be part of a successful ministry. So one of the greatest morale builders that we can offer each other is the knowledge that we serve in a successful ministry, even if, and especially if there are other areas of our church that or ministry that might be struggling. So this is pretty exciting here, right? So
Wakati wewe ni sehemu ya kitu cha aina hiyo ya kujisikia kama inakwenda chini kama Titanic ni aina ya aibu, hivyo watu aina ya ikiwa ni aibu kuwa sehemu ya timu yako ni ngumu zaidi.
when you are part of something and it kind of feels like it's going down like the Titanic, it's kind of embarrassing. So people kind of, if it's an embarrassing to be a part of your team, it's harder and harder to get volunteers to help in your ministry.
Na ni ngumu kupata wajitolea kusaidia huduma yako ndivyo unavyotimisha zaidi mafanikio hadharani katika kanisa lako, watu zaidi watenda, "Oh, nataka kuwa sehemu ya timu hiyo," hivyo wewe Unaweza kuwa na kitu ambapo wewe sema sisi tumetimiza hii VBS kwenda mbele na kusema hata ikiwa ni moja dakika hii ni kitu sisi tu ilifanikiwa na itasaidia kila mtu kujisikia kama wao ni sehemu ya kitu kikubwa zaidi.
So the more you celebrate success publicly in your church, the more people are going to go, ooh, I want to be a part of that team. So you can
Hivyo hayo ni kwa huyu tutakwenda mbele na piga makofi makubwa pamoja kusherehekea wengine wamefanikiwa mafanikio katika huduma na sisi na kupongeza wewe pia tupige makofi pamoja.
Very good.
Nzuri sana sawa sawa kazi sita unaweza kuandika hapo kwenye mwongozo wako kazi kusherehekea mafanikio huongeza kazi kwa timu wakati mafanikio yanadhimishwa kila mtu anakumbushwa kuwa uwezo wao. Kufikia lengo moja maalum inaonyesha ni jinsi gani wako karibu kufikia malengo makubwa sawa hivyo tunataka ni aina ya kama hatari ya mpira wa theluji unapoanza na mpira huu mdogo wa theluji na hayo huanza kuzunguka na wewe zaidi kusherehekea mafanikio katika watoto wako wa huduma zaidi ambayo mpira wa theluji unaweza kupata kwenda kazi na kazi na kuwa kubwa na kubwa zaidi. Hivyo furahia unapenda na utaongeza kazi yako kwa hii tutasherehekea na wengine stika stika niza kufurahisha na unaweza kuzipata mahali popote. Hapa kuna kitu ambacho tumepata hapa tuko Mexico hivi sasa kwa hivyo tumepata pakiti hii ya stika unaweza kupata hizi mahali popote sawa aina tofauti kidogo nyota au kitu kwa hivyo hii ni kawaida kitu tunachofanya kwa watoto. Leo tuko kuifanya kwa walimu ambapo unatoa mwalimu stika na ni tofauti tu ni raha kwenda hey Jenny asante kwa kuja leo na unampa kibandiko inafurahisha kwa ajili yao na aina ya kusherehekea kuwa kae kinachoendelea na huongeza kazi sawa namba 7 namba 7 tunayo mazamo mzuri unaweza kuandika chini ya zao mazamo kusherehekea mafanikio kunatulazimisha. Zingatia mazuri badala ya hasi hata kama kanisa lako lina ilichokuwa hitkata katika uchumi wa chini bado kuna ushindi unaweza kusherehekea ipate timu yako nguvu kwa kusherehekea. Kuwakumbushe kwamba mambo mazuri ni bado inatokea kwa Bwana kwa hivyo ningependa kufanya leo ni kusherehekea na tuzo maalum O'Reilly alipata hii hapa sio hii nzuri hii imetengenezwa kwa mikono ni rahisi sana. Kufanya tuna video inayoonyesha jinsi unaweza kutengeneza hii na wewe kama kitu rahisi kusherehekea mafanikio maalum na mmoja wa walimu wako katika huduma ya watoto wako hivyo leo. Ningependa kusherehekea ni ukweli kwamba walimu karibu na ulimwengu wanahudumia mwaka baada ya mwaka kutoa darasa kwa watoto na kusherehekea kwa uaminifu wako kote ulimwenguni wale ambao ni kufanya huduma ya watoto na kufundisha. Asante na ningependa kukuuliza umekuwa ukimtumikia Mungu kwa miaka mingapi katika huduma ya watoto? Miaka ngapi umekuwa ukifanya kazi hii kwa uaminifu jasho kupata mchanga umkwama? Kwa ngozi yako au kutumia pesa yako mwenyewe kununua krayoni umekuwa ukitumikia miaka mingapi huduma na tungependa kusherehekea kuwa ningependa kama kuanza kwa kuuliza tunayo mtu yeyote ambaye alitumikia miaka 20 katika huduma au zaidi tafadhali simama au tafadhali unge mkono wako wa stika na nini yote tafadhali simama. Nina mbili hapa na pia mimi watatu kati yetu ambao tumetumikia miaka 20 au zaidi ni mtu yeyote nje ambaye aliwahi 20 miaka au zaidi tunakusherehekea. Hebu kusherehekea sasa hivi kila mtu ya ajabu. Mtu yeyote alipata miaka 10 au zaidi miaka 10 au zaidi tafadhali simama. Mtu yeyote ana miaka 5 au zaidi miaka 5 simama.
Thank you. And for all
Asante na kwa ajili yenu nyote watu wapya kwa huduma ya watoto mwaka mmoja au chini karibu kwenye timu. Karibu wewe sasa ni sehemu ya sehemu bora ya kanisa sawa kwa hivyo ningependa kusherehekea mtu kwenye timu yetu ambaye ana miaka mingi ya huduma Florboldo ikiwa unaweza kusimama ningependa kuchukua.
Wakati huu kukushukuru kwa miaka yako ya huduma, najua umpewa nyingine fursa za kutumikia kwa wanawake huduma kama mishonari pia amekungaji na nashukuru kuwa ungeweka chini nafasi hizo za kuchagua kwenye huduma ya watoto na najua kwamba anafanya tofauti kote ulimwenguni katika huduma ya watoto kwa sababu ya chaguo hili na ninakushukuru kwa hayo, na leo ninavaa simu na hii zawadi, hii tuzo ndogo hapa nitavaa shati lako kwa matumaini zitamshika.
Here. I'm going to put on your shirt. Hopefully I don't stick her with the needle. Thank you, Flora.
Asante. Maua sawa namba 8 katika miongozo yetu ni urafiki. Unaweza kuandika hapo yotu urafiki wa mstari kusherehekea mafanikio hutusaidia kuungana watu wengine katika huduma yetu na kutengeneza marafiki wapya tunapoungana na wengine kaka na dada kwa hivyo sisi sio tu kulenga tu huduma lakini kufanya vitu vingine vya kufurahisha upande kuwa marafiki itatusaidia kupata marafiki zaidi na kuishi kushikamana zaidi na timu yetu. Hivyo hayo ndio tunataka kuzingatia sawa sasa ni urafiki kwa hivyo moja ya mambo tunaweza kufanya kwa hili ni kumkumbatia mtu fulani. Sisi tunapenda kukukumbatia kwa sasa na sasa ikiwa wewe ni kama wewe ni uha ikiwa uko mahali hapo na wengine walimu na unaweza kukumbatia kupwa, hebu tufanye kwamba ikiwa huwezi kukumbatia kutoka kwa uha kaven basi wacha tufanye wengine kujifanya kukumbatiana, labda nyinyi mngeweza kutuonyesha mguu kusalimia aina fulani ya
Nice. Oh, fun. Nice. Very cool. All right.
Sawa nambari 9 Aimarisha tabia. Kuimarisha tabia ndio unaweza kuandika mstari wa nambari 9 kuimarisha tabia. Kusherehekea mafanikio inaruhusu thawabu maalum kwa kaka na dada. Kwa mafanikio maalum wakati sisi ni wazi yetu ya kile kilichokwenda vizuri kutaja majina tarehe bora mawazo makata maalum vitu ambavyo vimetimizwa malengo sio tu tunahalalisha sherehe. Lakini tunaimarisha aina za tabia ambazo tunathamini. Hii inaonyesha timu nzima haswa jinsi wanaweza kupata sherehe kama hizo katika baadaye kwa hii badala ya kitu shughuli za mwili au shughuli zingine. Nataka tu kuwa na maneno ya shukrani kwa hivyo niko nitatumia mfano huu hapa. Ndugu Ramon, tulikuwa tunazungumza jana na wewe uko akishiriki nami kuhusu maisha yake. Kimsingi yeye anafanya kazi kwa sasa. Wakati wote ana familia yake kusaidia na yeye pia anaenda shule ya wakati wote na yuko mwisho mpaka chuo kikuu ambapo anapaswa kufanya mazoezi na kwa hivyo yeye ni ratiba yake imejazana. Na amefanya uamuzi wa kuendelea kufanya huduma ya watoto siku za Jumapili na kutumika na kufundisha na tunajua kuwa hayo ni ngumu wakati unapofanya kazi siku zote sita sawa. Anafanya kazi siku saba kwa wiki umfanya nilipata kazi ya kufanya kuchukua muda wa kuendelea kufundisha watoto na alishiriki na mimi jana. Alisema ikiwa sifanyi mtu mwingine ni haki kwenda kuwapa vipande vya karatasi na watenda tu rangi kwenye karatasi na hakuna mtu nitawafundisha neno la Mungu na kuwasaidia watoto hao. Hivyo tunataka kukushukuru leo, Ramon. Unajua inaumiza, inakugharimu, lakini sisi ninashukuru kwamba unaweka hizo anaishi kama muhimu kuliko yako mwenyewe. Asante. Sawa nambari 10 tunataka kumaliza na mwisho wetu kupambana moja kuchoka ili uweze kuandika hapo. Kupambana na kuchoka. Kusherehekea mafanikio huvuta yetu akili mbali na mundane vipimo kama kubadilisha nepi au kuandaa 231 Stone yetu somo bila kujali jinsi ya kubadilisha kwa kifupi yetu. Mawazo ya timu kutoka kazi ya kuchosha hadi sherehe inawapa timu nzima afya mtazamo mzuri kwa hivyo nitauliza ikiwa tunaweza kuendelea na kuvuta konfeti yetu mizinga ambayo tumeandaa tumepata video kwako ili uweze kutengeneza hizi mizinga sawa ya konfeti na tutenda kufunga na hii sherehe. Nitauliza timu endelea na simama na kwa hivyo tunaweza kusherehekea hii pamoja. Mwalimu, asante kwa kumtumikia Mungu, asante kwa kufanya darasa, asante kwa kuendelea hata ikiwa wewe jisikie upweke, hata ikiwa unahisi kutelekezwa, hauko peke yako, tuko pamoja nawe tunakusherehekea leo. Asante kwa kumwaga maisha yako kwa watoto karibu ulimwengu, unaleta mabadiliko, unabadilisha ulimwengu na tunapenda wewe na kukuthamini na leo sisi ni kusherehekea na bomu hili la konfeti.